Jitoe. Wengine wakasema, si unajiita wewe ni Elia, jitoe. Na yule jambazi mwingine akasema, ni kweli kabisa, ulikuwa unatusumbua kwamba unajifanya ni mwana wa Mungu, tuokoe na sisi, sisi tupo wote hapa. Yesu anakaa anakata tu jicho anaangalia. Lakini yule mwingine akasema, rafiki yangu, usiseme hayo maneno, kwa sababu sisi tumehukumiwa hapa, kweli tumeiba, lakini huyu mwana mkubwa hajaiba wala hajafanya kosa la uhaini. Akamwambia Yesu, naomba uniokoe. Na Yesu akasema, leo tutakuwa pamoja na wewe peponi. Haleluya. Jamani, amina. Jamani, amina. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana ambayo mwanadamu hawezi kuifanya, yaani hayupo anayeweza kuifanya. Kwa hiyo alipokuwa msalabani, Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu, lakini dhambi za ulimwengu zilipopanda pale msalabani, Mungu akasema sikai katikati ya mtu mwenye dhambi. Mungu akatoka akajitenga. Ndipo Biblia inaniambia Yesu akapaza sauti kwa maumivu aliyokuwa anayapata, akalia, Eloi, Eloi, lama sabakthani, mbona umeniacha? Akasema siwezi kukaa katikati ya mwenye dhambi. Akasema shauri yako. Yesu akaitoa uhai wake. Baada ya kutoa akasema ime. Hebu tumpe Yesu makofi mengi. Akasema imekwisha, magonjwa yamekwisha, laana imekwisha, misiba imekwisha. Natamani nione majemedari wanasimama wakisema ya kwamba hatuwezi kuchezewa na wachawi, hatuwezi kuchezewa na waganga, kwa maana kupigwa kwake Yesu sisi tume.
Amina.
Hapo unaleta mchezo mbele za Mungu eti.
Amina.
Unadaladala tu. Sasa naomba unisikilize. Yesu